Niombe msamaha kabisa na usimame unisalamie Bwana Riggy G. Kipsigis hajakukosea. Mimi ni Kipsigis, sio Mnandi, amuka. Mimi ni Kipsigis. Oh, Kipsigis hajakukosea. Ruto ni Mnandi. Na mimi nimesema hatuna uhusiano na Wanandi kama umesikia. Waende kwao, tubaki Kipsigis kwetu. Asante sana Riggy G. Wacha niambie nyinyi. Saa hii tuko na shida. Wale watu wanapigwa risasi ya Ng'ata, hapa Esoit, Juka, wale wanapigwa kwa ile shamba ya Kipsigis. Kipsigis County Government ile ya Moroni. Wale watu anasumbuliwa hapa Tinet, ile Nguruani, mpaka Ndabibit ni jamii ya Kipsigis. So jamii ya Kikuyu mali ananisikia yote, mimi ni Kamelan. Mimi ni Kamelan kutoka jamii ya Kipsigis. 3 million 600. Na hatuna uhusiano sahi na Ruto. Baba yetu alikuwa moja. Kama wewe Riggy G, baba yenu alikuwa moja ambaye alioa wa mama watatu ya Kikuyu na wa Meru na wa Embu. Si ni ukweli? So shida ya watu ya Nandi asituletee jamii ya Kipsigis. So tuko nyuma yako na tutakushika na tutakulinda na tutakupea kura. Na niaba ya Kipsigis, salamia Uhuru mali yako. Mwambie Kamelan kwa niaba ya Kipsigis, wakati tulipea yeye kwa 2013, 2017 na juzi wa Kikuyu waliamua kupigia kura Ruto, tukiwa sisi wananchi wenyewe tulikubaliana. So mkato sio Ruto na mkato sio Riggy G, ni sisi wananchi kutoka jamii yetu na ya Kikuyu tutatoa mtu ambaye sio Ruto. Anaule ne? Na tunataka kuungana kwa njia mzuri ya kujenga Kenya na kuleta Kenya yetu iende juu. Bwana Riggy G, nimekuja. Na usikie mzuri. Huyu nani? Wapi yule mbunge yetu ya Emurua Dikirr? Huyu. Huyu ataenda na kiti asubuhi. Asubuhi. Huyu ni mbunge. Huyu ni mbunge mtarajiwa. Na ninawaomba nyinyi watu wa Dikirr, asante sana nani, alafu tuchunge. Watu ya Emurua Dikirr, msicheze. Juzi kuna shamba ya nusu mile. Before hata Ngeno aja alipokufa. Juma Wednesday kuna watu alitumwa ya kwamba apime hiyo shamba, na hiyo shamba ni 23,000 acres. Nilisema jana hata akuje na helicopter, hata akuje na jeshi, tutakufia sisi wote kwa hiyo shamba. Mnakubali ende? Na hiyo ni dawa. Saa hii mali huko kwa shamba ukiwa Kikuyu, Mturkana, kabila kani, linda mali umepewa. Usihame. Na Riggy G wakati utafaulu. Riggy G wakati utafaulu. Lazimisha mpaka magistrate, principal magistrate, any wale watu wanafanya kotini. Orders ya kupeana watu operation na watu watoto yao sio mzuri. Na tukubaliane kabisa. Number 3,